Nitakuwa mwizi wa fadhila kwa kipande hiki tu. Kama hawa Wakristo wanaozungumzia Uislamu vizuri, hata Uislamu si haramu kuwasamea mazuri yao. Hii nchi ni nchi nzuri, nchi yenye amani, watu wa dini zote tunashare mambo yetu kwa pamoja. Leo kanisa linahubiri vizuri Uislamu. Nyinyi Waislamu, kwa nini tusiwasemee mazuri yao? Na sio haramu. Suratul Mumtahana, Mungu anasema la yanhakumullahu anil ladhina lam yuqatilukum fid din wa lam yukhrijukum min diyarikum an tabarruhum wa tuqsitu ilayhim inna Allaha yuhibbul muqsitin. Mwenyezi Mungu anasema, Mwenyezi Mungu hakukatazeni juu ya wale ambao hawakukupigeni kwenye dini yenu wala hawajawatoa katika majumba yenu, kuwafanyia wema pamoja na uadilifu. Sasa nilikuwa na ujumbe kidogo, semeni inshallah. Nataka Sheikh Uthman Michael katika mapinduzi ya dawa usafiri nao, semeni inshallah. Nataka niwaambie na wao vile vile wauone uzuri wa Uislamu. Uislamu natamani na wao wale wote waliohubiri haya mambo ya Kiislamu, na wao niwaombee kwa Mungu wasife ila wamekuwa Waislamu. Semeni inshallah. Na wewe Muislamu usitoke kwenye Uislamu, dini yako nzuri imesimama sawa sawa. Nakupa mfano mmoja tu, na wao pia nawapa mfano huu. Uislamu ndio dini pekee, nawapa ladha ya Uislamu. Na nyinyi waandishi wapelekeni ujumbe huu na wao kwamba tunawasema vizuri kwa kuwa wanasema mazuri yetu, na wao ni waungwana, ni watu wema. Katika Uislamu ndio dini pekee ulimwenguni ambayo Mwenyezi Mungu amejalia staili yake haiingiliwi na dini yoyote, na ndiyo maana imekuwa ya haki. Mfano wake katika mfumo mzima wa ibada, na hili limebashiriwa kwenye Bible. Na we naomba uandike hiyo, kaa nayo kichwani. Kitabu cha Sefania mstari wa 3 aya ya 9. Sefania 3:9, Agano la Kale. Andiko linasema hivi, sikiliza kwa makini. Mungu anasema, maana hapo ndipo nitakapowarejeshea mataifa lugha iliyo safi, wapate kuliitia jina la Bwana, wanitumikie kwa nia hii moja. Narudia tena, Sefania 3:9. Maana hapo ndipo nitakapowarejeshea mataifa lugha iliyo, sio zilizo, Waislamu moja iliyo safi, wapate kuliitia jina la Bwana. Kibiblia maandishi makubwa, au kineno neno Bwana manake ni Mungu. Wapate kuliitia jina la Mungu, wanitumikie kwa nia hii. Nia moja ni la ilaha. Lugha yenyewe lugha gani? Sura Yusuf aya ya 2. Mwenyezi Mungu anasema inna anzalnahu qur'anan arabiyya la'allakum taqilun, hakika tumekuteremshia Qur'ani katika lugha ya Kiarabu ili mpate kufahamu. Ndio maana leo Muislamu dunia nzima, ukitoka zako Mtambani hapa kwa Imam Suleiman, ukaenda nchi yoyote usiojua lugha yao, mfano umekwenda China, muda wa sala ukifika utababaika, utasikia Allahu akbar, Allahu akbar. Mchina anaacha Kichina, Allahu akbar, Allah. Mchina anaacha Kichina chake, anarejea kwenye lugha hii moja ya kumwabudu la ilaha. Na mkiingia msikitini, Wachina wote watasikiliza imamu wanasema nini. Na wewe Mtanzania, Mzaramo, Mmakonde, Mdengereko wa Dar es Salaam, muumini wa Mtambani, utamsikia akisema Allahu akbar, na wewe ushaelewa takbira ya kuhirimia swala, si ndio? Na wewe Allahu akbar. Nakupeni mfano na wao muwapelekee, semeni inshallah. Imamu akipita kibla hana shaka, imamu wa Kichina huyo, Bismillahir Rahmanir Rahim, Alhamdulillahi Rabbil Alamin, Arrahmanir Rahim, maka mwisho wala dhalin. Na we Mtanzania, amin.
Na swala ikiisha, dua vile vile kama Tanzania, rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati wa sallallahu ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam walhamdulillah. Swala imeisha, haijaisha? Mkitoka nje ndio wenzio sasa wanaanza niho lakini ndugu zangu Waislamu, swala umepata hujapata? Umeswali hujaswali? Ndio uzuri wa Uislamu tunawaeleza na wenzetu. Nenda Uingereza usijue Kiingereza hata cha kuombea maji, lakini muda wa sala ukifika, Allahu akbar, Allahu akbar, utaacha mitumba yako ukimbilie msikitini. Na wakati neno Allahu akbar, Allahu akbar kwa Kiswahili Mungu mkuu, Mungu mkuu. Waingereza wanasema God is great. Pamoja mzungu ana Kiingereza chake, lakini madamu amekubali Uislamu, muda wa sala ukifika hawezi kuadhini Kiingereza, atarejea hapa pa inna anzalnahu Qur'anan arabia. Mzungu huwezi kumsikia katika maiki God is great, God is great. Inawezekana? Haiwezekani. Kwa ndugu zangu Waislamu, ninachopenda kueleza ni kwamba sasa haki imeanza kubainika, lakini ni kwa ajili ya mapinduzi ya dawa kina Sheikh Uthman Maiko, ndimi zao zimekaa vizuri, imefikia mahala sasa na wao kwenye YouTube wanaangalia. Kama yule wa Mbeya yule anasema kabisa takbir kanisani, takbir, anasema itikieni Allahu akbar, msibabaike, mmedanganywa na wazungu nyie. Takbira maana yake Mungu mkubwa. Kwa kilugha chetu hapa akatoa mfano sijui katika lugha yao ya pale kwamba Mungu mkubwa. Kwa hiyo msiogope wazungu waliwadanganya tumchukie Kiarabu eti lugha ya shetani. Nimefarijika sana, lakini kasema haya ni kwa ajili ya mapinduzi. Maneno mazuri yanamtoa nyoka pangoni. Mwenyezi Mungu awahifadhi mashehe zetu na wengine ambao sijawataja, lakini wallahi dawa imebadilika, inamfanya mtu apate hamu kusikiliza hata asiyekuwa Muislamu. Semeni inshallah. Mungu atuhifadhi, semeni amin.